Hamjambo wanafunzi, karibuni katika shughuli zetu za leo za Kiswahili gredi ya 6. Shughuli hizi tunaangalia mada ya uakifishi. Tunaangalia mada ya uakifishi. Katika uakifishi leo tutajifunza alama tatu ambazo ni za kuakifisha sentensi. Na alama ambayo tutajifunza ya kwanza ni alama ya hisi. Alama ya hisi. Je, alama ya hisi ni alama ipi? Alama hii katika lugha ya Kimombo inajulikana kama exclamation mark, kwani alama hii huwa inaandikwa hivi. Hiyo ni alama ya hisi. Je, alama hii ni alama ipi ama hutumika vipi? Alama hii hutumiwa kuonyesha hisia. Alama hii huonyesha hisia kama vile mshangao au furaha. Kumbuka, huonyesha hisia kama vile mshangao au furaha. Alama ambayo huonyesha hisia kama vile mshangao au furaha. Kunayo maneno ambayo huambatana na alama hii. Mfano ya maneno ambayo huambatana na alama hii ni ala, ala, unaweka alama ya hisi. Vile vile kuna neno kama lo. Lo, kumbuka lo ni neno la kushangaza, basi utaweka alama ya hisi. Mfano wa tatu ni aha, aha, kisha alama ya hisi. Vile vile kuna neno kama salale, neno kama salale, kisha alama ya hisi. Maneno haya huwa ni maneno ambayo yanaonyesha mshangao, furaha au mshtuko fulani. Hebu tupate mifano katika sentensi. Tupate mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza ama mfano wa kwanza nitatumia ala. Umekula chakula chote. Ala, umekula chakula chote. Sentensi ya pili ama mfano wa pili nitatumia lo. Lo, ajabu kubwa hiyo. Lo, ajabu kubwa hiyo. Lo, ajabu kubwa hiyo. Sentensi yangu ya tatu nitatumia aha. Aha, nimegundua jambo. Aha, aha, nimegundua jambo. Sentensi yangu ya mwisho nitatumia salale. Salale, umeanguka inuka. Salale. Salale, samahani. Salale, umeanguka inuka. Umeanguka inuka pole. Umeanguka inuka pole. Alama ya pili ambayo tutajifunza katika uakifishi ni alama ambayo inaitwa ritifaa. Alama ambayo inaitwa ritifaa. Alama hii ya ritifaa ni alama ambayo hutumika katika sauti m, kwani alama hii inakaa hivi. Alama hii hutumika vitu ambavyo ama maneno ambayo yana sauti m. Hutumika Hutumika katika sauti ng. Kwa mfano, maneno ambayo yana sauti ng ni kama vile ng'ombe, ng'ombe. Ya pili, ng'aa. Ya tatu, seng'enge. Na mfano mwingine ni ng'oa, ng'oa. Kwani maneno haya ama sauti za maneno haya zina alama ya ritifaa. Alama ya ritifaa iko pale juu ya sauti ng. Hebu tupate mifano katika sentensi. Mifano. Tupate mifano katika sentensi. Sisi hutumia king'ora badala ya kengele. Sisi hutumia king'ora. Sisi hutumia king'ora badala ya kengele. Kumbuka kuna tofauti ya king'ora na kengele. Mfano wa sentensi ya pili, ng'ombe wetu ni fahali. Ng'ombe wetu ni fahali. Kumbuka ukiona alama hii, tamka ama toa sauti ya ng. Ng'ombe wetu ni fahali. Mfano wa sentensi ya tatu, sijui mbona ulinung'unika. Sijui mbona ulinung'unika. Sijui mbona ulinung'unika. Mfano mwingine ni baba aling'oa magugu. Baba aling'oa, weka alama, aling'oa magugu. Basi hizi ni mifano tu ya sentensi ambazo zimetumia alama ya ritifaa ili uweze kuelewa ama kufahamu vyema. Alama nyingine ambayo tutajifunza leo ni alama ya koloni. Alama ya koloni. Alama ya koloni ndio ile pale. Hii ni alama ya koloni. Je, koloni hutumika vipi ama ni wakati upi ambao tunapaswa kutumia alama ya koloni? Koloni hutumiwa kuonyesha kuwa kuna orodha inayofuata. Kwani upo tayari kuorodhesha vitu ama vitu kadhaa ambavyo unavyo katika orodha yako. Hutumiwa kuonyesha kuwa unaorodhesha. Inaitwa alama ya koloni. Alama ya koloni hutumiwa kuonyesha kuwa kuna orodha inayofuata. Hutumiwa kuonyesha kuwa kuna orodha inayofuata. Hebu tupate mifano ili tuweze kujua koloni hutumika vipi katika wakati ambao unaorodhesha vitu vyako. Mifano ya sentensi. Mfano wa kwanza ni sentensi hii: lishe bora ni kama vile Lishe bora ni kama vile, unaweka alama ya koloni, kisha unaorodhesha vitamini, protini na wanga. Lishe bora ni kama vile, weka alama ya koloni, ni kama vile vitamini, protini na wanga. Mfano mwingine wa sentensi, magonjwa ya kuambukiza ni kama vile. Magonjwa ya kuambukiza ni kama vile, weka alama ya koloni. Ukimwi ni kama vile ukimwi, koma, korona, koma, kifua kikuu, kifua kikuu na kipindupindu, kipindupindu. Basi utatumia koloni kwa kuorodhesha maneno yako ama vitu vyako. Na huo ndio mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza namna ya kuakifisha sentensi kwa kutumia alama tatu, ambayo ya kwanza ilikuwa ni alama ya hisi, ya pili ni ritifaa na ya tatu tumejifunza koloni. Basi nitaweza kuwapa zoezi ambalo mtatunga sentensi kwa kutumia alama hizi. Zoezi la leo utatunga sentensi. Utatunga sentensi kwa kutumia alama hizi. Tunga sentensi. Tunga sentensi ya kwanza ni alama ya hisi. Alama ya hisi ambayo iko pale, alama ya hisi. Tunga sentensi. Pili, utatumia ritifaa. Utatumia alama ya ritifaa. Kisha tatu, tumia alama ya koloni katika sentensi yako. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.